Yani.
Eh?
Mimi naitwa Kavula Camillus Matalo. Yaani mimi nikikutana na mzee Magoma, mimi mwenyewe wa kwanza kumuua mimi. Mimi mwenyewe ndo wa kwanza kumuua kabla wanachama wote.
Yaani unamuua kwa namna ipi?
Namuua atoke duniani kabisa, maana anatusumbua yani, anarudisha nyuma tulikotoka yani. Atoke duniani kabisa, katika ulimwengu wa dunia kabisa atoke yani. Ndio.
Kwa sababu gani?
Yaani kwa sababu anataka kuturudisha kule tulikotoka. Anataka kuturudisha kule tulikotoka, anatuleta mambo ya kihuni. Kama yeye alikuwa anasema kwamba Yanga kwamba viongozi ni batili, si ndio manake? Wakati Yanga inaokota pesa kwenye bakuli, Yanga ya bakuli. Yeye alikuwa wapi muda wote? Alikuwa wapi muda wote? Mpaka timu akachukua Mwinyi za hela. Akiwa anatoa pesa zake kuendeleza Yanga ya bakuli. Yeye mzee Magoma alikuwa wapi muda wote? Leo hii timu imetulia. Sawa. Chini ya Engineer Hersi na Mheshimiwa Garibu. Sawa, timu imetulia. Yeye anaibuka anasema kwamba wale ni viongozi batili. Anataka timu. Tukimpa hata mchezaji mmoja kumlipa hawezi kwa mwezi, hawezi. Yaani mimi nampa tu Stephane Aziz Ki amlipe kwa mwezi Stephane Aziz Ki. Jonasi, njoo nisikilize. Nataka huyo mzee Magoma huyo. Wewe sema nita nyinyi, mbona mnataka kunisikiliza sasa? Mangi, njoo mnisikilize. Njoo mnisikilize. Ama siharibu, mimi kuna mazungumzo yani. Huyo mzee Magoma nikimpa mchezaji mmoja tu wa Yanga kumlipa kwa mwezi, hawezi. Mmoja hapo Stephane Aziz Ki hawezi akamlipa.
Dennis Nkane.
Dennis Nkane hawezi akamlipa. Hawezi kulipa Dennis Nkane. Yaani mchezaji yote Yanga hawezi kulipa kwa sababu gani? Na pale nakwambia Yanga bakuli alikuwa wapi? Mpaka wanachama tunachanga, mpaka timu tumempa Mwinyi Zahera, yeye alikuwa wapi? Atuache kidogo.
Pengine kama wewe ni mkongwe na ni mmoja wa wazee ambao umetoka kuishabikia Yanga kwa muda mrefu sana.
Mimi sio mzee, mimi mtu mzima.
Sawa.
Sijafikia bado mzee.
Sawa kama mzee Magoma.
Sijafika. Mimi ni mtu mzima sijafika. Kwa sababu nirudishe, uliza swali vizuri.
Turudi moja kwa moja kwa issue ya mzee Magoma. Ukitazama kwa hiki ambacho anakidai, nyinyi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, hili swala nadhani nini kilichopo ndani yake?
Kicho ndani yake kwanza kinachomsumbua ni njaa. Cha kwanza. Alafu upande wa pili wanachokoza kwa sababu sisi tumeshanyooka yani. Sisi sasa hivi tunachoangalia, tunaangalia klabu bingwa ya Afrika tuilete hapa Tanzania. Ndio tunachoangalia. Na ndio wazo la Engineer Hersi na ndio wazo la wanachama wote wa Yanga. Wanachama wa Yanga. Nazungumzia wanachama wenye kadi, sizungumzia wanachama ambao hawaeleweki. Nazungumzia wanachama wenye kadi. Sawa? Wote tunaangalia kwa ajili ya kuleta kombe la Afrika hapa nchini Tanzania.
Na ukiangalia Manara amezungumzia issue ya kumchabanga vibao mzee Magoma. Kwa hiyo unaungana na Haji Manara ama tumsamee tu mzee Magoma wa?
Tena mimi yani ingewezekana nikataja hata majina yangu yani. Mimi naitwa Kavula Camillus Matalo. Yaani mimi nikikutana na mzee Magoma, mimi mwenyewe wa kwanza kumuua mimi. Mimi mwenyewe ndo wa kwanza kumuua kabla wanachama wote.
Yaani unamuua kwa namna ipi?
Namuua atoke duniani kabisa, maana anatusumbua yani, anarudisha nyuma tulikotoka yani. Atoke duniani kabisa, katika ulimwengu wa dunia kabisa atoke yani.
Hatari sana. Lakini pengine labda kutokana na hiki unaushauri nini uongozi wa klabu ya Yanga? Unaushauri nini uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na hii sakata lakini ambalo tayari mahakama imeamuru viongozi waachie ngazi?
Yani kuachia ngazi ni kitu ambacho hakiwezekaniki kwa sababu hizo ni propaganda. Ni watu wanatafuta kula tu. Sawa, mfano wakati enzi za Yusuf Manji, sawa? Mzee nani yule alikuwa anamsumbua sana mzee Akilimali alikuwa anamsumbua sana Manji. Lakini alikuwa akimpa hela kidogo anatulia. Alikuwa na sababu zozote za msingi yani. Kanunuliwa gari, sio kajengewa nyumba, akatulia, maisha yakaendelea. Sawa, mpaka Manji akachana mambo ya Yanga, akaendelea maisha yake mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo mzee naye yuko nyuma ya watu. Naambia hao watu waliongoza miaka minne. Sisi tukiwa tunaokota nani tunajichango na bakuli, sawa? Sasa hivi ni zamu yetu. Sio zamu yetu kisiasa. Zamu yetu kuitengeneza timu. Timu tumetengeneza wakati wao wakiwa bora miaka minne, sawa? Sisi tulikuwa tunatengeneza timu. Tunaingiza tunatoa, tunaingiza tunatoa, tunaingiza tunatoa mpaka timu imefanyaje? Timu imesimama. Na sisi haturudi tena nyuma tena. Sisi kuongeza kwetu timu kwamba ndio maana tunasajili wachezaji ambao umri umeenda, tunasajili mwaka mmoja mmoja. Kwa maana Clatous Chota Chama tumemsajili mwaka mmoja. Mkude tumemsajili mwaka mmoja. Sawa.
Safari tena mwaka mmoja umekwisha, tumeongeza mwaka mmoja tena, si ndio? Sawa. Chama tena tumsajili mwaka mmoja. Mwaka mmoja ukiisha tukiona kama ameingia kwenye mfumo, tunafanyaje? Tutamuongeza mwaka mmoja. Ushaona mpaka hapo. Inakuwa ni rahisi mchezaji kumwacha. Sawa. Hata kuvunjia mkataba. Lakini sasa mtu umri umeenda unamsajili mchezaji sio miaka 4, sio mitatu. Inakula kwenu. Inakula kwenu.
Sasa pengine kwa namna jinsi ambavyo unaliona sakata hili ambalo unaonekana mzee Magoma anawarudisha nyuma, una nini sasa cha kuambia wanachama na wazee wa Yanga ambao wanaonekana kumpinga mzee Magoma?
Sisi wanachama wa Yanga na wazee wa Yanga, sisi tuendelee kumkataa mzee Magoma kwamba sio mwenzetu. Sio mwenzetu, sio mwana Yanga kabisa. Na hata kama ana kadi yake, mimi nashauri kwa viongozi wa Yanga, kama ana kadi ya wanachama, ile kadi tuifungie kabisa yani. Yani tuifunge, tumfute wanachama. Kwa sababu anaturudisha tulikotoka.
Sio yeye pekee.
Hata kama ana jopo liko nyuma yake, sawa. Ni kufuta wanachama wote, tuwafute wote wanachama. Sio wana Yanga wale. Timu yetu sasa sisi imetulia.
Ndio. Kuna watu wametajwa kwamba saini zao zimefojiwa, lakini zimefojiwa, zimegushiwa, lakini inaonekana wao hawajainuka kusema chochote. Nadhani kuna ukweli wowote ama kuna kipi kinaendelea?
Yaani wao saini zao zimegusiwa, wamezigushi, hawajaniwa kusema chochote, sawa. Labda hawajui pa kuanzia ni wapi, lakini kisheria takiwa na wao wakati sisi wanachama wa Yanga tumeliswa tumekasirika tuseme mfano, si ndio? Hatuelewi. Takiwa na wao waungane na sisi. Lakini kama wao watakuwa kimya, basi wao ndio pamoja na mzee Magoma. Watu wache kabisa yani na Yanga yetu. Watu wache. Sawa. Sababu kuendesha timu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Mfano wakati ligi inakwisha, Engineer Hersi alikuwa anapiga mahesabu ya uendeshaji wa klabu, sawa. Timu imepata hasara. Timu imepata hasara kwa upande wa wanachama. Mwaka jana, msimu wa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, wanachama tumeingiza bilioni 1.2. Sawa. Tumeingiza bilioni 1.2. Msimu wa mwaka juzi, mwaka jana. Nazungumzia 2000 na ngapi? 2013, 22, 23.
22, 25.
23, 24, si ndio eh? Hizi 24. 23, 24 timu imepata hasara. Sawa. Sababu timu imepata milioni 6 tu. Baada ya bilioni 1.2, na maana wanachama hawajajisajili. Ndio maana engineer aliweka wazi kwamba viongozi wa matawi kuhamasisha wanachama, sawa, walipie kadi. Walipie kadi. Sawa. Pata hasara. Sasa mzee Magoma anaweza, lakini timu moja imepata hasara, lakini wachezaji wamesajiliwa. Wachezaji wamesajiliwa, timu imetulia, sawa, walioacha tumewaacha, tumeongeza watu kwa pesa.
Ndio. Sasa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo sasa hivi, ujumbe wako ni upi sasa kwa ambao mashabiki wa Yanga wanaokutazama kwa hivi sasa kuhusiana na sakata hili linaloendelea?
Mimi ujumbe wangu sakata, mimi nafikiri sakata lina nguvu. Sakata lina nguvu.
Ila kashashinda Magoma.
Yule mzee kachemka yeye na sio na mahakama wote sisi hatuwaelewi. Hatuelewi sawa, sisi hatuwaelewi. Yeye shachemka, sisi hatuache, yeye aende anakokwenda upande wa pili huko. Sisi hatuache na Yanga yetu, tutaenda tulikotoka huko kipindi cha bakuli, hatuache kabisa na Yanga yetu. Yeye kama yeye anataka ulaji tu pale na chochote, yule bwana mzee njaa zinamsumbua. Njaa zinamsumbua, hatuache kabisa yani. Yani hatuache. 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 Hatuache.
Hapo umekutana na mzee Magoma, unamwambia nini?
Kama kukutana naye mimi si mimi kumpiga mitama tu. Yaani mimi siulizi, nikikutana naye mimi nikumpiga mitama tu. Nikumpiga mitama tu. Najua nikimpiga mitama tu nitapata wanachama wa Yanga ili tumshughulikie mzee Magoma. Kabisa aondoke kabisa duniani.